Mtazamaji wa Medani TV, jukumu letu ni kuhakikisha tunakuhabarisha tukio lolote ambalo linatufikia kwa wakati. Hivi sasa tunayo taarifa kutoka kule mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi, ambapo tunaelezwa kuwa jeshi la polisi mkoani humo limekamata magari 17 yakitokea katika mikoa mbalimbali inayozunguka jiji la Dodoma, ambapo magari hayo mpaka hivi sasa yanashikiliwa na jeshi hilo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi Giles Muroto, amesema watu waliokamatwa ni Helman Steven akiwa na gari aina ya Toyota Premium, Juma Athman akiwa na gari aina ya Toyota IST pamoja na watuhumiwa wengine, ambapo magari hayo yamekwisha badilishwa namba zake pamoja na vifaa vingine ili yasiweze kutambuliwa kwa haraka. Kamanda Muroto amesema kutokana na tafiti mbalimbali zinazofanywa na jeshi la polisi, wamegundua kuwa kuna idadi kubwa ya magari yanayoibiwa kutoka mikoa mingine na kupelekwa Dodoma kwa ajili ya kuyauza magari hayo na wakati mwingine kutumika kufanya uhalifu. Aidha, Kamanda Muroto amesema wao kama jeshi la polisi wanapaswa kuendelea kushirikiana na mikoa minne inayopakana na jiji la Dodoma ambayo ni Manyara, Singida, Iringa pamoja na ule wa Morogoro ili kushirikiana katika kutekeleza vitendo hivyo vya kihalifu. Aidha, akieleza mkasa huo wa tukio, amesema operesheni endelevu ya kuwasaka wahalifu inaendelea hasa kuhusu wizi wa magari ambao umeshamiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Aidha, Kamanda Muroto ametoa rahi kwa yeyote ambaye amenunua gari huku akiwa na mashaka na gari hilo alisalimishe katika kituo cha polisi kilicho karibu naye kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hata hivyo, amewasihi watu wote walioibiwa magari yao kwenda katika jiji la Dodoma kuyatambua magari hayo ili waweze kuwa sehemu ya upelelezi kwa jeshi la polisi. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Vile vile usikose kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuarifu muda wote tutakapokuwekea taarifa mpya.